Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Saido Ntibazonkiza, na habari hii inasema mnahesabu lakini Saido Pili waua Singida Big Stars, mnahesabu lakini Saido Ntibazonkiza pamoja na Moses Phiri waiua Singida Big Stars, Simba yarudi kileleni kibabe. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambako wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza msimamo wakiwa kileleni wakiwa wamecheza michezo mitano na wana alama 15, huku kikosi cha Azam FC wakifuatia katika nafasi ya pili wakicheza michezo mitano wakiwa na alama 13. Yanga Sport Club wakicheza michezo mitano wakiwa na alama 12. Huo ni msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti linaonyesha matokeo ya Simba Sport Club dhidi ya Singida Big Stars ambako wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 hapo jana. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Gamondi afichua faili la kafu, aanza na Azam, Simba wa Algeria wa timua 7 katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba ya leo hii, ratiba ya EPL leo hii Jamhuri kuweza kukipiga na New City. Hii ni ratiba ya Zanzibar, ligi ya Zanzibar ambako mchezo huu utachezwa majira ya saa 10 na robo za jioni. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Manchester United yazingua Mbeya City yagawa point katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bila kuvaa kama Maxi huchezi, bila kuvaa kama Maxi huchezi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yupo Jean Baleke, yupo Clatous Chota Chama, yupo Kibu Dennis pamoja na wachezaji wengine wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema Simba Sport Club ya wakanda Singida Big Stars goli 2-1 katika uwanja wa Leti mkoani Singida, huku Prison yaifumua Mtibwa Sugar goli 3-2 Sokoine. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema mabinti wa Tanzania under 20 wapiga viwanja vimwana wa Djibouti goli 5-0 Chamanzi. Ukurasa 27 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Simba pa kileleni, huku Dar es Salaam Yanga Afrika ikishika nafasi ya tatu katika ule msimamo wa NBC Premier League, Azam FC akishika nafasi ya pili, huku Coastal Union akiburuza mkia katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Shomari Kapombe akiwa sambamba kabisa na mchezaji wa kikosi hiki cha Singida Big Stars, sio mwingine ni Gadiel Michael Mbaga. Na habari hii inasema Simba yarejea tena kileleni, Simba yarejea tena kileleni, Tanzanite yaichapa Djibouti goli 5-0, huku Gamondi afurahia Yanga kurejea katika ushindi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zuchu ataja siri mafanikio yake kwenye mziki, huku CR Belouizdad wamtimua kocha wa zamani wa Simba. Ni katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Shomari Kapombe Baba Esther, lakini pia yupo sambamba na Gadiel Michael mchezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate. Na habari hii inasema ya moto Simba hii kicheko tu, ya moto Simba hii Kicheko tu yaipiga Singida Fountain Gate goli 2-1 katika uwanja wa Liti, uwanja nyumbani wa Singida Fountain Gate, huku Liverpool Newcastle zabanwa EPL katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi afurahia ushindi wa Yanga Afrika, yashika nafasi ya tatu katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku Azam FC akishika nafasi ya pili, Simba Sport Club akikaa kileleni akiwa anaongoza ligi kwa alama 15 katika ukurasa 9 ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rooney afunguka kuondoka DC United, huku bondia Udofia nusu apasuke jicho na Groni wa awa kipa akibeba AC Milan katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Shomari Kapombe pamoja na Gadiel Michael Mbaga, na habari hii inasema Simba yaendeleza ubabe ligi kuu Tanzania bara, ichapa Singida Fountain Gate goli 2-1 katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club sasa hakuna kulala ligi kuu Tanzania bara. Yanga Sport Club sasa hakuna kulala ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiwa sambamba kabisa na wachezaji wa kikosi cha Prison pamoja na Singida Big Stars, na habari hii inasema Simba arejea kileleni huku Prison yaona mwezi katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba arejea kileleni na Prison yaona mwezi, na huyu Belcam bado hamjasema. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Liverpool ngoma.